Amen, amen. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na kanisa la Umoja lililoko Dallas, Texas, ikiwa kama ni makao makuu, lakini tunasikika ulimwenguni kote. Karibuni sana. Kipindi chetu cha Bible Study kinakuwa hewani kila Alhamis kuanzia saa 1 hadi saa 2 usiku, na Alhamis ya mwisho wa mwezi tunakuwa hewani kwa kipindi maalum cha maswali na majibu ambacho kinatumia muda wa saa 1:30 kuanzia saa 1 mpaka saa 2:30 usiku. Leo tunapata kibali kingine tena kuwa hewani. Tunaendelea na kipindi tulichokianza wiki mbili zilizopita chenye kichwa cha habari kinachosema kitu gani cha kufanya wakati hujui la kufanya. Kitu gani cha kufanya wakati hujui la kufanya. Na kipindi hichi kinaendelea kufundishwa na mtumishi wa Mungu Reverend Dr. Frank Mwakasisi kutokea huko Chicago. Lakini kabla hatujaendelea zaidi, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu wa siku ya leo. Karibu Brother Jerry. Sijui nasikika? Bwana asifiwe.
Amen, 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 amen.
Sijui nilikuwa nasikika?
Amen. Mimi nasikika?
Yeah, unasikika. Karibu, karibu Brother Jerry.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen. Basi mimi nitaongea kwa niaba ya Brother Jerry. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen, amen.
Amen. Karibuni sana wapendwa katika kipindi chetu cha Bible Study kama tulivyotangaziwa hapo awali na dada yetu Priska. Leo tutakuwa tunaendelea na pati nyingine ya tatu. Sasa hivi itakuwa ya kile kipindi cha kitu gani cha kufanya wakati hujui la kufanya. Kipindi hiki kitaongozwa au kimekuwa kikiongozwa na Reverend Dr. Frank Mwakasisi, na nitapenda kumkaribisha mchungaji moja kwa moja afungue kipindi chetu kwa sala na aendelee na kipindi. Karibu Dr. Frank Mwakasisi.
Ungebonyeza *6 mtumishi.
Okay, yuko karibu Dr.
Amen, amen, amen.
Mwakasisi.
Amen.
Amen, amen, amen. Wapendwa, nashukuru sana kwa introduction ya watumishi wa Mungu Jerry Mkony, na nachukua pia nafasi hii kushukuru kipekee kwa kupewa nafasi ya kufundisha siku ya leo. Hizo salamu pekee zimfikie mchungaji Absalom Nasua na shemeji yangu Esther Nasua, mtumishi wa Mungu Esther Nasua, wote wakiwa ndio viongozi wa kanisa la Umoja. Pia natoa shukrani za dhati kwa uongozi wa dawati la Bible Study akiwemo mpendwa wetu Jerry Mkony na shemeji yangu Priska Mshana na kina Hilda Byabato na wengine wote. Mungu awabariki sana.
Amen.
Basi
Amen.
kabla ya kuanza na basi tuombe. Bwana Yesu anasema asante kwa sababu ni mwema, asante kwa sababu ni wa ajabu, asante kwa sababu wewe peke yako Mungu utapanga saa ngapi tuwe wapi tuseme nini. Binadamu Baba, kwa ujuaji wetu tutajaribu kufanya vitu fulani, lakini wewe mwenyewe Mungu, mambo yanayokuhusu wewe, you are always in control, you are always in charge. Kwa Baba, leo wanao wamejikusanya ili waambulie kitu. Basi Baba, naomba kila ambacho mwenyewe ulikiandaa kitoke changu kama binadamu kikae pembeni ya Bwana, ili at the end of the day kila ambacho ilikuwa mlikusudia kiweze kugusa mioyo yao, na Baba hicho pekee ndio kiweze kutolewa siku ya leo. Baba, pokea sifa na utukufu, fungua mioyo ya wanao ili Baba waweze kupokea, wakawe mkao wa kupokea badala ya mkao wa hasara. Basi Baba, nasema asante, pokea sifa na utukufu, na kwa jina lako tunaomba kushukuru tukisema amen and amen. Wapendwa, kama tunavyosema leo ni pati ya tatu, lakini kichwa sema kichwa mama cha somo la leo ni ufanye nini wakati hujui la kufanya.
Amen.
Ndio kichwa mama, what to do when you don't know what to do. Lakini kichwa lengwa ya the theme ya ile somo ni namna ya kujinasua na dhoruba unazopitia katika maisha yako, how to overcome storms in your life. Kwa hiyo changamoto ya leo ambayo ni changamoto ya kila siku tulipokutana, namna gani ya kujifunza siri ya kitu cha kufanya wakati hujui la kufanya, to learn the secret of what to do when you don't know what to do, kwa sababu hiyo ndio siri kubwa, na hapo wengi ndio tunakwama na tunasema ukitaka kujua the entire movie ya hilo somo, wewe soma kitabu cha pili Mambo ya Nyakati kuanzia hiyo ni sura 20 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 30. Hapo kila kitu kina play, lakini inabidi ukae kiroho ili uweze kupokea. Ni mazito mambo yaliyomo ndani ya hayo maandiko. Kwa hiyo unakuta hata mimi kwa kupitia hicho kitabu changu ndio najaribu kushare na ninyi what you call 7 foundational principles, yani ni kanuni za msingi wa ufalme wa mbingu ambazo zitakusaidia wewe kujua ule ufunuo wa Mungu ambao anatufunulia katika maandiko yake, what you call a coming revelation, kuwa your battles are not yours but God's. Yeah, kwa hiyo ujue kabisa kwa vita sio vya kwako bali ni vya Mungu. Sasa kama nilivyosema katika hizo kanuni tumepitia kwanza, ambayo inabidi umuulize Mungu. Umuulize Mungu. Mungu, hiki kitu gani? Kisikielewi mimi. Alafu pili ni kuwa usiishie kuuliza Mungu tu, pia inabidi uonyeshe unyenyekevu mbele yake. Alafu tatu ndio unyenyekevu peke yake hautoshi, lazima ujitoe wakfu, we call it total surrender. Kwa hiyo tumepitia hizo katika vipindi vilivyopita. Kwa hiyo unakuta Mungu anakuambia mpendwa, kwa hiyo vita sio vya kwako, ni vya kwake, lakini shida iko. Je, how do you allow God to fight your battles? Unamruhusuje Mungu akupiganie? Hapo ndio kasheshe ipo, na wengi hapo tunateleza. Kwa hiyo wapendwa, leo kwa hiyo unakuta na kipindi cha pili tulipitia what you call a reality check, yani ukaguzi wa hali yako ya kiroho kwa kujibu maswali 10. Na hapa wala sianzi, ukitaka kujua maswali 10 yako vipi, kasikilize ujumbe wa pati ya pili, ndio tuliongea, kwa sababu wengi tunajitia tumeokoka, tunanyosha watu wengine kidole, huyu bwana hivi, sio anavuta sigara, sio anakunywa pombe, si nini. Wewe unajiona wewe ndio umeokoka. Maswali 10 yako pale, hebu kajicheki mwenyewe kioo pale, kajiangalie, utakuta mengi unakwama. Kwa hiyo unapoona unakwama, hebu ziba mdomo wako kuongea mengi watu wengine, jichunge mwenyewe kwanza, jisafishe mwenyewe kwanza, ili utembee na huyo Mungu, hayo mengine hayo uweze kuyaona. Kwa sababu tatizo watu tumeokoka, tuna maneno mengi, lakini yote ya kujionyesha sisi ndio hey, ndio wenyewe tunatembea na Yesu. Haya maswali 10 yatakugonga yale, ili ujue kweli. Sasa na ukajibu maswali 10 yale na ukajaribu kutafakari na namna ya kuyafuatilia, unakuta mambo mengi yanaweza kuwa na urahisi, uwepo wa Mungu unaweza kuonekana. Kwa hiyo unapokuwa na uhusiano mzuri na Mungu, basi hivyo vitengo 10 vya maswali hivyo vitadhihirika katika maisha yako. Kama vidhihiriki, jua mapungufu bado yapo. Kazana, usinyoshe kidole mtu mwingine, kile kidole unachopointi mtu mwingine kipointi kwako mwenyewe. Kwa hiyo leo wapendwa, tunaruka tunaingia kanuni ya 4. Kanuni ya 4 ni how to overcome the feeling of forsakenness. Okay? Kwa hiyo ni kushinda hisia ya kuachwa. Unajikuta kama umeachwa, umetelekezwa. Unaona, hiyo ni kitu ambacho wengi tunapitia tunapopitia hizi dhoruba za maisha. Kwa hiyo kwenye kanuni ya 4 ambayo inasema ishinde hisia ya kuachwa, ya kujisikia umeachwa na Mungu. Na hii ndio kanuni ya 4. Sasa nataka nikupe mfano wa hii kitu hasa. Kwa hiyo miongoni mwa wasafiri wa anga, mabaharia na hata vikosi vya jeshi, ishara mbalimbali za dhiki, what you call distress signal, hutumiwa kuashiria usaidizi katika hali zinazohatarisha maisha na kuanzisha taratibu za uokoaji wa dharura. Kwa mfano, unapokuwa huko kwenye ile ni ndege au ni baharini, wana send what you call distress signal, kwa bwana kuna kitu hapa, na kuna watu kabisa ambao wamekaa ngenge kusubiri kama kuna shida kama hiyo. Kwa hiyo mojawapo ya ishara kama hizo za dhiki Signal ni neno hili la utaratibu wa dharura linalotumiwa katika mawasiliano radio. Mayday, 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 mayday. Unaona, kwa rubani au nahodha wa meli anaanza safari yake bila kutumaini kwamba dharura itatokea, lakini akiwa na uhakika kuwa ataita msaada ikatokea shida yoyote. Wanajua kwamba jambo lisilotazamiwa linapotokea wanaweza kuwasiliana na kituo chao cha amri na kusema maneno ambayo yangesaidia mara moja, mayday, mayday, mayday. Lakini mpendwa, kuna siku inatokea, kuna nyakati ishara hii ya dhiki hupitishwa, yani na kwa kuwasilishwa kwa usahihi, yani ni distress signal imetumwa vizuri, lakini hakuna anayejibu upande mwingine wa redio hiyo. Kwa katika nyakati kama hizo, marubani au mabaharia wanatoa ishara huwa na wasiwasi wanapoona tumaini lao pekee la kuokoka halitimii. Wengi hao hubakia wamekwama kwa siku nyingi, wakiwa wamepungukiwa na maji na kuogopa, wakishikilia redio zao wa hizo walkie-talkie, huku akisema kwa uchovu, mayday, mayday, mayday. Lakini bado ukimya usio na mwisho, what you call dead silence kwa upande mwingine, usikii kitu, no response. Nasikia mpendwa? Lakini je, unajua kwamba hali hii haitokei tu kwa marubani, mabaharia au maafisa wa kijeshi na mashirika mengine ya uokoaji. Pia hutokea katika kutembea kwetu na Mungu. Hakika kuna misimu ya dharura ambayo tunatuma ishara za dhiki na tunahisi kama Mungu yuko kimya. Nina imani umepata picha sasa. Je, hiyo hali imewahi kutokea? Sasa sisi tunatumaje hiyo distress signal? Ni maombi. Ni maombi. Sisi ndio tunatuma kwa Mungu wetu. Bana, iko shida hapa. Kwa unakuta mpendwa, mapito yanakuwa ni mengi. Na kuna inafika mahali ambako nawe unajikuta kama ndio umeachwa hivyo. Mungu tena amekusahau. Nimeshatoa testimony yangu, yani nimeacha kazi, mambo haya ya kuinjilia niliyosomea, kwanza kumtumikia Mungu. Baada ya mwaka mmoja tu ndio mke wangu anapata diagnosis ya breast cancer, marehemu mke wangu marehemu. Sasa na haijakaa muda, that was 2005. Kwa hiyo miaka miwili baadaye mambo yanazidi kuyoyoma. Utakuta napoteza nyumba, napoteza magari, yani kitu kimoja baada ya kingine. Kwa mpaka unafika hivi nilifanya kosa nini kukubali kumtumikia huyo mtu? Unaona, kwa mambo inakuwa ni mazito. Kwa hiyo actually wapendwa, hali yani, kwa sababu hicho kitabu nilichoandika it's not just about kama vitu abstract, ni my whole struggle, mapito yote utayakuta huko ndani. Kwa hiyo ukienda www.getyourcopy.org, hapo unapata, ukitaka na kujua hata hiyo summary tu, abstract, I mean summary ya kitabu kinahusu nini, utapata hiyo getyourcopy.org. Yeah, lakini sasa ni kuwa kwa hiyo ilifika mahali ambapo mimi mpaka sasa unakuta tumetoka pale, mpaka mkangu anafariki. Yaani ilifika mahali mpaka mtu unaona hii kitu maana yake unachukia. Kwa wapendwa, nilimchukia Mungu. Biblia nilitupa, sikutaka na kuiona tena. Almost wiki imekatika sijagusa Biblia. Unasikia mpendwa? Lakini nataka tu, je, hii wewe inakushangaza? Sasa sipendekezi kampeni dhidi ya Mungu. Nataka kila kitu kieleweke hapa. Lakini badala yake lazima nikiri kwamba nilikasirika kwa sababu nilihisi kuachwa na Mungu. Lakini je, sisi sote hatukasiriki na kuchanganyikiwa tunaposhindwa kuelewa kwa nini jambo fulani linatutokea? Hatukasiriki. Ni muhimu kuzungumza juu ya mada ambayo wengi hujaribu kuipuuza, na hiyo ni hisia ya kuachwa, kwa sababu ingawa kwenye huyo mfalme Jehoshaphat ambaye ndio maandiko kama nilivyosema, hiyo Mambo ya Nyakati kitabu cha pili sura 20, mambo haya hawaelezi, kwa sababu ukisoma tena maandiko ni kama tu kitu kimetokea ofisini siku hiyo hiyo, lakini ukuta ni weeks zimetokea hapo. Kwa hiyo bahati nzuri au mbaya, maandiko hayatupi huyo baba amepitia. Kwa kuwa unakuta hii forsakenness haiko kwenye maandiko upande huo, yani haikudhihirishwa, lakini nilipokuwa ndani ya kitabu Mungu ndio alisema Bwana, hiyo ndio akalirudisha kwangu mwenyewe na mapito yangu na umuhimu wa kuinclude hii ili kuweza kuwasaidia watu wengine. Kwa hiyo unakuta ni muhimu kuzungumza hii mada ambayo wengi tuna brush off, lakini ndio nasema lazima. Kwa hiyo kuna nini kuacha maana yake nini? What is forsakenness? What is forsakenness? Unapokuwa forsaken maana yake nini? Kwa sababu forsakenness ni abandonment, yani umekuwa abandoned.
Kwa hiyo utakuta sasa maana yake nini? Kwa hiyo utakuta kwa Kiswahili chepesi, hii ni tofauti na ukimya wa Mungu, what we call God silence. Mungu anaponyamaza, when God is silent, bado kuna hisia kwamba yupo, lakini mtu hawezi kujizuia kushangaa kwa nini Mungu ajibu. Hapa tunaongelea God silence. Sasa this is not God silence. Hii ni abandonment. Kwa hiyo kupitia ukimya wa Mungu ni, ingawa ukimya wa Mungu ni sehemu ya kuachwa, it's part of forsakenness, lakini sio kuachwa pekee, it's not katika ile absolute sense. Kwa kujisikia kuachwa na Mungu ni kutambua kwamba Mungu amekupa kisogo kabisa, ndio kuachwa na Mungu. That's forsakenness. Okay? Unaona kabisa Mungu amekupa kisogo, umeomba msaada na Mungu hakutokea. Unahisi kana kwamba umekuwa ukiomba kutoka kwenye meli inayozama na kuacha kuzama majini anyway. Yaani kuachwa maana yake ni ile hali ambayo haikutaki itokee au hali ambayo hukutarajia itokee. Ni kutazama nyumba yako ikiteketea na moto bila uwezo wa kuizuia. Ni kutazama pumzi ya mwisho wa mpendwa wako bila kuwa na uwezo wa kuirejesha. Ni kupitia yasiyofikirika na kutambua kwamba Mungu mwenye uwezo wote, tunasema God is omnipotent. Hakuna Mungu, ni Mungu asiyeshindwa. Lakini unashangaa inakuweje huyo Mungu mwenye uwezo wote angeweza kuingilia kati, lakini hakufanya hivyo. Kwa hiyo unapofika hapo sasa, hiyo sasa ndio hisia ya kuwa wewe umekuwa abandoned. Yeah. Kwa swali linakuja, je, mwenzangu umewahi kuwa katika huo mchekecho? Je, umemsubiri Mungu ajitokeze lakini ukaishia kuondoka mikono mitupu? Je, umeweka maisha yako yote hatarini kwa sababu ulimtegemea Mungu? Ni nini kinakufanya uhisi umeachwa? Ni kitu gani? Je, ni ugonjwa au kifo cha mpendwa? Au je, ni huzuni au kupoteza kazi? Je, ulimwengu wako wote umekuangukia? Je, umekuwa ukitafuta majibu ya matatizo yako bila mafanikio? Mungu yuko kimya, au ndio Mungu amekutekeleza kabisa? Uko wapi mwenzangu? Kwa hiyo ni masuala ambayo lazima tujiulize, lazima tuyatafakari, ili sasa tuwe na proper framework namna ya kuyahandle, kwa sababu muda fulani una shida lakini hujaielewa shida yako. Kumbuka hata ile kipindi cha kwanza nilitumia muda mwingi kwa introduction kujenga msingi wa kuelewa hili swala, kwa sababu wengi wanakurupuka tu kuomba. Sawa, hata kama ni kuomba, kama mfano kama mtumishi wa Mungu aliyeuliza swali huyo Asnada alivyouliza swali kipindi cha pili kusema hivi, hey, what to do when you know what to do, swali tu ambayo ni very straightforward. Wapendwa, jibu ili cha kufanya kama hujui la kufanya ni kusifu na kufanya na kuabudu. Sasa maana yake nini? Sasa wengi wanaweza kukimbilia hapo kadhani lakini mpendwa, kabla hujaabudu kuna mapito fulani ambayo lazima uwe umepitia. Ndio sababu kuna maswali 10 yale ambao pili. Sasa kuna kwa mfano kama kipindi cha pili ilikuwa ndio nimalizie yote, lakini Mungu akasema stop it, focus hizo point mbili tu, unyenyekevu mbele za Mungu na pia ile total surrender. Kwa hiyo ukisoma hiyo, ukisikiliza hiyo part ya pili itakupa msingi mkubwa mzito wa vitu gani ambavyo, kwa sababu ukishajua unyenyekevu mbele ya Mungu na kujitoa wakfu umemaliza. Kwa sababu wengi tunashindwa hapo. Most of us were full of ourselves, tumejaa wenyewe, yani badala ya Yesu kujaa ndani ya mioyo yetu, ile pride na nini, si mwingine na pesa yako ndio kabisa, yani usemeki. Haya, utapokwama sasa na dhoruba hiyo ndio utajua kwa kumbe kuna mtu ambaye itabidi nimtafute sasa. Yeah, kwa sababu utafute uso wa Mungu, tafute uso wa Mungu. Kwa hiyo kitu kimoja cha kuambia Bwana mpendwa, tumaini bado lipo. Kama na maswali yote haya, jua tumaini bado lipo. Endelea na usikome kutafuta uso wa Mungu katika neno na maombi. Neno na maombi, sio kuomba tu. Unaona wengine kazi yao ni kuomba tu, lakini kwenye neno hayuko. Haya maombi bure, kwa sababu lazima hata tunapoomba kuna kitu tunaita scripture prayer au scripture, yani unaomba lakini maombi yenyewe lazima yabebe maandiko. Bila maandiko maana yake wewe ni kama tu wale wanapoaya poaya. Yeah, kwa hiyo ni kitu kama hicho. Sasa turudi kwenye Biblia kuhusu hadithi za Biblia za watu waliohisi kuachwa na Mungu. Mtu wa kwanza na kuintroduce ni Job. Wote tunajua habari za Ayubu. Ayubu jinsi alivyo, ambaye alikuwa ni mtu ambaye Mungu anampenda Mungu, anamtegemea Mungu, lakini bado akapitia majaribu. Lakini sinaja kwenda ndani zaidi huko, wengi mmesoma habari za Ayubu. Ukitaka kujua maisha ya Ayubu, wewe soma chapter 1, inakupa ile zoezi la kwanza, majaribu ya kwanza. Chapter 2 ndio summary. Yaani ukitaka kujua kitabu chote cha Ayubu ni chapter 1 na chapter 2. Huko ndani unaingia kujua ile deep end yake. Lakini the key ni kuwa ukisoma chapter 1, chapter 2, Luka chapter 42 unapata majibu walikoishia. Lakini anyway, kwa hapa sasa ni kuwa shetani yeye alitaka kumfani, alitaka kumfanyia huni Ayubu na nini, lakini ukuta hata hivyo Ayubu pamoja na kuwa mali yake yote iliangamia kwenye jaribu la kwanza hilo, lakini yeye hakukata tamaa kumtegemea Mungu wake, na kamari ya Ibilisi haikuzaa matunda, kwa sababu yeye alifanya kamari hapo, na mpaka Ayubu anasemaje? Mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nikiwa uchi, nami nitarudi tena nikiwa uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana bado libarikiwe. Kwa bado Mungu anafanya nini? Bado anamtukuza Mungu. Kumbuka mpendo, ni kuwa only God anayejua anachofikiria. Ukisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 39 anasema ni Mungu only God knows, adui hajui. Na ndio sababu hapa alichokuwa anategemea atapata shetani baada ya mateso yote yale, alitegemea Ayubu ataropoka ovyo kuongea mambo ya kumkana Mungu kama alivyoahidi. Lakini ndio kwanza Ayubu anamsifu Mungu, anasema jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu hilo, kwa sababu shetani hajui, ndio sababu maandiko ukisoma Mithali 18 mstari 21, Mithali 18 mstari 21 inasemaje? Inatuonya sisi. Anasema, ndio anasema hapo the power of life and death, uhai na kifo kiko ndani ya ulimi wetu. Kwa wale wanaopenda kuchezea ulimi wao watakula matunda ya ulimi wao kutokana wanasema kitu gani. Unaposema kitu ambacho hakina imani, ndio adui anadaka. Sasa kwa hiyo unakuta ukiendelea baada ya ile majaribu ya pili ambayo yalitiwa ukoma na nini, lakini baada yani ukimsoma Ayubu mpaka mtu unasema wow, wow. Ukisoma Jobu sura 13 mstari 15 anasemaje? Though you slay me, hey, hey, though you slay me, but yet I will trust him. Though he slay me, yet I will trust him. Yani hiyo ni kitu kimoja kizito sana. Yani pitia wewe mapito ya Ayubu mpaka. Kwa hiyo Ayubu anatuambia nini? Tukienda hata Ayubu, kusoma Ayubu 23 mstari wa 8 mpaka wa 10. Ayubu 23 anasema, behold, I go forward but he is not there, and backward I do not perceive him. On the left when he is working, I do not behold him. He turns to the right hand, but I do not see him. But he knows the way that I take. When he has tried me, I shall come out as gold. Tazama, naenda mbele wala hayuko, narudi nyuma lakini siwezi kumuona, na mkono wa kushoto afanyapo kazi lakini siwezi kumuona. Hujificha upande wa kuume hata nisimuone, lakini yeye aijua njia niendayo. Akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Unaona hiyo bwana? Yaani wewe fikiria Jobu bwana, mimi ananimaliza. Kwa katika haya maandiko ya niliyosoma tu ya sura ya 23, Ayubu anazungumza kuhusu kuhisi kuachwa na kumtafuta Mungu, lakini kisha anachora picha ya Mungu ambaye anajificha ili kujaribu moyo wa binadamu. Hapa sio kuwa Mungu hayupo, bali haonekani. Na Ayubu anajua kwamba hata ikiwa haoni msaada na usaidizi wa Mungu, Mungu yuko karibu sana siku zote. Mpendwa. Kwa hiyo unakuta story ya pili ni Daudi. Mfalme Daudi ndio story ya pili kwa mambo hao watu walijisikia kama wameachwa. Na ukisoma Zaburi 22, Daudi anasemaje? My God, my God, why have you forsaken me? Why are you so far from saving me? So far from my cries of anguish. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Unaona? Kwa hiyo utakuta mbona umbali na yani, kwa hiyo huyo ni mfalme Daudi. Na ukienda mstari wa pili anasemaje? Anaendelea kusema I cry by day but you do not answer, and by night but I find no rest. Huyo ni Daudi anamlilia Mungu. Kitu alichokifanya ukisoma yote Zaburi 22 sio kitu, ni kama Ayubu hakufanya kosa lolote iliyofanya pitia hayo, na maandiko hayatupi chochote kuhusu hata Daudi, lakini ndio Daudi ana nani. Sasa ukiona hayo mapito hayo, sema je, mwenzangu uko hapo? Je, huyu ni wewe? Je, unahisi kuwa umelia mchana na usiku na bado huna jibu? Kwa hiyo ngoja nikuintroduce mtu wa tatu kwenye Biblia ambaye naye alijisikia kama Mungu amemwacha. Sasa ukisoma maandiko ya Mtakatifu Mathayo sura ya 27 mstari wa 46, ndio hapo ilipofika saa 3 ya mchana Yesu akalia aliposema ila ila lama sabachthani, which means my God, my God, why have you forsaken me? Kwa hiyo wakisoma sema kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabachthani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Wewe fikiria sasa, huyu ni Yesu. Sasa huyu ni Yesu, huyu ni mwana wa Mungu, huyu ndio ubinadamu wa Mungu katika utimilifu wake, akisema kwamba ameachwa. Yesu alihisi kuachwa na Mungu wakati mzigo wa dhambi za ulimwengu ulipoka juu yake. Kwa kufanya hivyo, Yesu alihisi kutengwa na Mungu, na kesi yake inafanana kabisa na hali ya Ayubu na Daudi. Hawakuwa wamefanya lolote kustahili walichopata. Kwa hiyo mpendwa, unapoangalia hapa inatupa picha kabisa. Sasa nataka uone kipengele kimoja cha kawaida kati ya wote watatu hao. Walikuwa watumishi wa Mungu, na mmoja wapo ndio pia wa Mungu na pia ni binadamu ambao ndio Yesu. Kwa watu ambao si wa Kristo hawana uhusiano na Mungu. Kwa hiyo wao wanaweza kuhisi kuchanganyikiwa, kuwa confused, lakini hawatahisi kuachwa na Mungu, hawata feel forsakenness. Unaona, kwa watu ambao sio Kristo hawawezi kusikia kama wao wamekuwa forsaken na Mungu. Kwa nini? Kwa nini iwe hivyo? Okay? Kwa sababu kuhisi kuachwa ni kuhisi kusalitiwa, ndio maana yake. Unapohisi umeachwa, maana yake umesalitiwa. Mtu pekee ambaye ana uwezo wa kukusaliti ni yule ambaye umekabidhi moyo wako kwake. Mtu anayekupenda hata kuumiza, mtu anayekupenda hata kuacha, mtu anayekupenda hata ruhusu mambo mabaya ya kutokee. Mtu anayekupenda atakulinda, mtu anayekupenda atakuwa mwaminifu kwako. Kwa unakuta wewe unapokuwa una uhusiano na mtu yeyote, huwezi kujisikia kama huyo mtu amekuacha, no, au amekusaliti, no. Utaisikia vibaya, sawa. Kwa ndio unakuta sasa hiyo ndio kitu cha sisi ndio wapendwa. Sasa utashindaje huo feeling ya kuachwa? Utashindaje? Kwa unakuta tukirudi kwenye Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza anasemaje? Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Unaona, kwa kila kitu kinapotokea bwana kina nini? Kila makusudi yake. Kwa hiyo sidhani tu hilo dhoruba imekuja tu for the sake of it. No, iko pale kufanya kazi ndani yako. Ndio tukiangalia kwenye maswali 10 yale, maybe Mungu ametumia dhoruba ili ukae vizuri kwenye maswali 10 yale. Unaona, kwa hiyo rudi kasikilize ile recording ya part ya pili ujue ni maswali gani kwa mtu ambaye bado hajanani. Kwa hiyo ukisoma tena Mhubiri sura ya 3 mstari wa 4 unasemaje? Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka, na wakati wa kuomboleza, na wakati wa kucheza, to dance. Okay, kwa hiyo pamoja na kuwa sasa hivi unapitia ni kama huku watu wanaoishi maeneo ya Midwest, unakuta kuna kuwa na time ambapo kuna snow. Naambia watu ikija snow wala usigafirike. Ongea na hiyo snow, kwambia snow kwanza usichezee akili yangu. Najua wewe baada ya mwezi mmoja tu kuna spring, the best weather ever. For wala usinichanganye akili yangu hapa. Kwa hiyo unakuta yani inakuwa ni majira, ni mapito tu. Kwa hiyo usione kama hiyo kitu ni nani. Kwa hiyo hiyo hisia yako ya kuacha ni ya msimu tu, kama ilivyothibitishwa na Daudi. Utaomboleza, lakini uwe na tumaini na kuamini kwamba utacheza. Sasa unawezaje kufika hapo mahali alipofika Daudi? Kwa sababu tumesoma hiyo Daudi Zaburi 22. Ndio pale unaposoma Zaburi usikamate ka mstari kamoja karuka nako kwa sababu ndio hiyo soma Zaburi nzima. Hivyo hiyo verse 1 2 ngapi ni watu wameweka ili urahisi wangu mimi na wewe kusoma na kukariri na kufanya nini. Lakini ukisoma hapo mwanzo tumetoka kusoma hiyo Zaburi 22 mstari wa kwanza, Daudi analalamika, kwa nini Mungu umeniacha na leo usiku kucha unijibu, na paraphrase hapo. Lakini sasa wewe ukitaka kushangaa verse ya 22 ndio hapo Daudi tayari mambo yamebadilika. Unaona, anasema nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu na katika kusanyiko nitakusifu. Unaona, na ukitaka kuelewa wewe soma kuanzia mstari wa 21 ndio ilipotokea ile twist mpaka sasa, soma mpaka mwisho mstari wa 31. Sasa kwa hiyo kuanzia mstari wa kwanza mpaka 20 ni malalamiko, 21 mpaka 31 mambo yamegeuka. Imekuwa nini sasa? Kitu gani kilichomfanya Daudi afika hapo? Sasa hiyo yote kwenye kitabu nimeenda ndani zaidi. Sasa hapa muda kama unavyojua kuna shemeji yangu ana fimbo anasubiri hapo. Kwa lazima nikae chonjo. Kwa hiyo sitaenda huko. Kwa kutaka kujua zaidi kitabu kipo. You know, getyourcopy.org utapata hapo. Kwa hiyo sasa swali ni kwa je, swali linakuja sasa. Je, unapaswa kusubiri kuona mkono wa Mungu kabla hujashinda kuacha kwako? Do you have to wait to see the hand of God before you overcome your forsakenness?
Kwa hiyo jibu ni kuwa hapana. Jibu ni kwa hapana. Ni kwamba kuachwa ni hisia ya kimwili ambayo kimsingi ni uongo. Nataka upembeni ujue, know that forsakenness is an emotion of the flesh which in essence is a lie. Kwa ni hila ya adui. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Mungu alisema hata kuacha kamwe. Wapendwa, majibu yako kwenye maandiko. Kwa kama unaona unajisikia kwa umeachwa, na mimi hapa nijisikia nimeachwa. Kwa unaongelea hapa, sikusemi wewe, najisema na mimi mwenyewe. Ndio sababu nimeandika hata kitabu na kujieleza mwenyewe madhaifu yangu katika hilo swala. Lakini tunapata maandiko yanatuongoza. Na ukisoma kitabu cha Kumbukumbu za Torati, Kumbukumbu za Torati sura 31 mstari wa 6 unasemaje? Iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiwe na hofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Hiyo ndio ahadi ya Mungu. Kwa sababu Mungu ameahidi, hiyo pekee yatoshe sisi. Kwa hiyo hatuwezi kusubiri eti mpaka mkono wa Mungu uonekane ndio sababu hata tunapoomba unabidi uanze kushukuru kabla hata kitu hakijatokea. Kwa sababu lakini inaonyesha kuwa umeamini Mungu atajibu. Kwa hata hapo unapofika mahali unakuta umekanganyikiwa na mambo, hii usibaki hapo ukaanza kuchanganyikiwa, kwa sababu sasa adui naye yuko kazini. Kwa hiyo wapendwa, kwa leo nataka niishi hapo. Kwa hiyo kanuni hiyo ni kanuni ya nne hiyo. Sasa haya maneno nimetoa kama ni summary mpendwa. Details zaidi ndio utazikuta kwenye kitabu ambapo unatoa mifano zaidi kuweza kuelezea. Pia unajua unapokuja masuala ya kiimani kuna what you call myths. Myths ni vitu ambavyo vinatuchanganya, eti kwa Mungu ajali maisha yako, Mungu vipi. Yote hizo myths, kama nimetoka myths, five different myths ambazo zitakusaidia kuweza kutafakari zaidi. Sawa, sasa turuke tuende kwenye hiyo hatua ni kanuni ya hii itakuwa ni kanuni ya tano ambayo yenyewe inaongelea kuhusu kumruhusu Mungu akupiganie vita vyako. Rest in God and let him fight your battles. Kwa sababu tunasema pumzika ndani ya Mungu, mwachie apigane vita vyako. Kwa hiyo ndio kanuni ya tano. Kwa hiyo swala ni kuwa je, sijui hivi umewahi kufurahisha sana kumshirikisha mtu kitu na huku hujui pa kuanzia? Naam, ndio ninavyojihisi sasa hivi, kwa sababu hii kanuni ya tano ni kanuni nzuri sana. Kwa hiyo nimefurahisha sana na kile nitakacho kushirikisha sasa hivi, wakati Mungu hatimaye anajibu, anatoa jibu kuhusu dhuruba zako. Mungu anatangaza vita sio yako bali ni ya Mungu. Unaona pendo? Yaani hii ni good news. Tumetoka kote huko, ufanyike ufanyike, lakini unapoingia kwenye kanuni ya tano hapo Mungu anakuambia, oh, hold on, hold on, this battle is not yours, it's mine. Kwa Mungu mpendwa anasema hebu nipe hiyo kitu mimi. Yeah. Kwa hiyo ukisoma sasa ukirudi kwenye kitabu cha pili, I mean Mambo ya Nyakati kitabu cha pili sura 20 mstari wa 12, ndio pale Mfalme Josephat alivyoonyesha ile tulivyoongelea last time, alivyoonyesha ile total surrender yake kumtegemea Mungu. Akaposema, je, maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii. We have no power against this mighty army. Na wala hatujui tufanyeje. Wewe fikiria, ndio ingekuwa ndio hapo Biden, kuna vile sababu sijui la kufanya, lakini macho yetu yatazama kwako. Hiyo ndio verse 12, very important verse. Ni verse moja ina vitu vitatu. Cha kwanza, kwa acknowledge shida. Pili, surrender, we don't know what to do. Tatu, bado tunaangalia mlimani ambako majibu yanatoka. Kwa hiyo hapo sasa, hapo ni mambo ya prayer. Kwa sasa tukienda hapo haraka haraka, kutokana na unyenyekevu alionyesha mfalme na hiyo total surrender, ndio Mungu anamjibu kwenye verse 15 na ufuata. Ndio akasema sikieni, mtumia mtumishi wa Mungu, lakini ukatoa 20, wacha tusome tu yenyewe andiko inasemaje. Anasema, akasema sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafat, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu bali ni ya Mungu. Pendwa, na wewe Mungu anakuambia hiyo vita unayopitia sio ya kwako, ni yake Mungu. Kwa hiyo unakuta tunapita katika mambo mengi, lakini ujue ile kwa vita sio ya kwako. Kwa unakuta cha kujifunza ni kuwa inapokuja swala la migogoro, dhoruba, wasiwasi, uchungu, kukata tamaa, kuumia moyo, hasira, hofu na kadhalika, kuna jibu moja tu ambayo utasikia kutoka kwa Mungu. Jibu ni rahisi: vita sio ya kwako. Hii ni kanuni ya msingi ya tano ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo mara nyingi unaweza usisikie sauti inayosikika ikikuambia hili, lakini imani yako itakuvusha hapo ulipo, kwa sababu mengi haya ni through imani, kwa sababu maandiko yamesema. Pendo. Kwa hiyo usisubiri kama vile Musa na kwenye burning bush kusikia sauti, sawa, lakini imani yako ndio iweze kukuvusha. Kwa hiyo unaweza kuanza kujisikia kama uko juu ya kichwa chako. Kuna kipindi yani you are over your head. Kuna kipindi unajisikia you are over your head na unakaribia kuzama kutokana na whatever you're going through, lakini ujumbe wa Mungu anawasiliana na wewe kupitia hali yako, unasema vita si vyako, ni vita vyake. Lakini sasa kikubwa ni okay, sasa kama vita ni vya kwake, utampaje Mungu hiyo vita? Atapiga. Kwa hiyo je, unamruhusuje Mungu apigane na vita vyako? Kwa hiyo shida inapokuja hapo sasa, kabla sijazungumzia jinsi tunavyomruhusu Mungu atupiganie, ningependa kwanza kuchungua nani kuelezea jinsi sisi tunavyopigana vita vyetu. Okay? Kwa hiyo brothers and sisters, tunapigana vita vyetu kwa kufikiri, kwa kushirikisha akili zetu, kutafuta majibu ya matatizo yaliyopo. Sisi ni viumbe wenye mantiki na uchambuzi. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunapofikia tunapotia shida, sio Mungu mara nyingi, bali ni akili zetu. Ukipitia dhoruba kidogo imekuja, hatuanzii Mungu, tuanzie kwenye akili zetu kufikiria, piga mahesabu, tufanye nini hapa? Tuanzie wapi? Tukakope wapi? Tumpigie simu nani? Tufanye nini? Unaona? Lakini maombi, Mungu mara nyingi hawe wa kwanza. Tusidanganyike, tusidanganyane hapa, including mimi mwenyewe. Kwa hiyo wote hapa tuna madhaifu. Kwa hiyo tunafanya kile tunachoita yani ile brainstorming.
Wa Nazareth, mwana wa
Tunaita brainstorming.
Kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu tunadeclare,
naye Baba pamoja
Kwa jina la Yesu
Baba wa mbinguni, wewe uliyesema hakuna aliyo gumu la kukushinda na hakuna lisilowezekana kwako.
kwa Yesu, hakuna neno lisilowezekana Mungu.
Baba, tuko mbele zako Mungu, tukiharibu, tukipinga biashara zote za haramu za wanadamu. Kwa jina la Yesu tunakataa human trafficking.
Kinga kwenye
napinga
Katika jina la Yesu tunaharibu mitandao yote, biashara hii popote ilipo katika nchi hii, katika state ya New Jersey, katika mahali popote, Mungu wa mbinguni, tunaharibu kabisa mtandao huu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu haina nafasi tena.
tunapinga Marekani
Tunaharibu, tunaharibu, tunakataa wizi, tunakataa utekaji, tunaharibu kabisa mitandao hiyo kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru kwa sababu unatusikia na unatujibu katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya.
Amen, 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 amen. Mungu atushindie huko pia. Sasa wapendwa, unakuta sasa unapopitia dhoruba inakuja sasa, how do you go about? Yani ndio hivyo. Kwanza ni tunadhani sisi wenyewe tuna uwezo, lakini utakuta mambo yanapokuwa ni madogo kweli, Mungu ametupa ni viumbe ambao tuna akili, we can brainstorm, lakini sasa inafuata kuna vitu vingine ambavyo ni zaidi ya uwezo wetu. Kwa hiyo masuala madogo sawa, yanaweza kusababisha, lakini kuna mengine ambayo ni mazito yanaishia kusababisha mchafuko wa akili, na hasa wakati dhoruba inapopigana bila huruma. When you have unapokuwa na storm ambayo ina hit without mercy, oh yeah, unakuta mtu unachanganyikiwa kabisa. Kwa hiyo ubongo una crash kabisa, ndio unakuta mtu anakuwa depressed. All those depression ni kwa sababu akili yako imeshindwa kutafakari, yani imekuwa too much, too much, ndio madepression. Kwa uchunguzi mmoja muhimu ni kwamba ubongo hufanya kazi vizuri zaidi kunapokuwa na utulivu na amani. Bila amani ndio hiyo, hamna. Kwa unakuta kwa hiyo kwa mtu muhtasari tu unapigana vita vyako mwenyewe kwa kufikiria na kutafakari. Lakini Mungu amekupa Mungu uwezo mkubwa juu ya kufanya hivyo na kupata suluhisho. Lakini unapofika vitu ambavyo ni vizito, utakuta inakuwa ngumu. Lazima ufike mahali ambapo uweze kusurrender kwa Mungu ili Mungu mwenyewe aingilie kati na kuweza kukusaidia. Bila hivyo utakwama. Kwa na afu kumbuka sasa ni kuwa mpendo ni kuwa wewe na mimi tunapookoka, sisi ni 3 in 1. Kuna roho, kuna nafsi, kuna mwili. Kinachookoka mpendo ni roho tu.
Kwa hiyo depending what is in control, roho iko in control, unakuta nafsi na akili yetu iko kwenye nafsi. Utakaa unafikiria vitu vinamtukuza Mungu, mikono yako hiyo, miguu yako, unaenda wapi, vyote vinamtukuza Mungu. Lakini ikajaa giza na nafsi ikatake over, mwili huo huo, badala ya kushika Biblia utashika vitu vya ajabu ajabu. Siendi mbali huko. Lakini kwa hiyo unakuta pamoja na sasa unapokuja kwenye ubongo hapo ndio maana adui anatuchezea. Kwa hiyo sasa inakuwa ngumu sana kuweza kutafakari mambo mengi kama wewe unataka kutumia akili yako, kwa sababu kuna mengine madogo sawa, utawaza na kuwaza, utapanga, utapata majibu. Lakini kuna mengine mpendwa, lazima ufike mahali usio, yani uwe na unyenyekevu. Ndio tunarudi kule kule, hizi kanuni zote zinafanya nini? Zinaungana. Kwa unapopita unakuta unapoweza kuwa na unyenyekevu mbele ya Mungu na kujitoa wakfu wa kusarenda mbele yake, unakuta kufika mahali hapo unapofika na shida, unapoanza kutafakari, unajua haraka sana kujua hapa huku na ukwenda huko hakufai. Sasa wapenda ni kuwa kwa that's how sisi tunafikiria. Na ubaya adui sasa, yeye anataka kujua kitu kimoja, na bahati mbaya kama nilivyosema, jinsi Biblia inavyotuonya kwenye Mithali 18:21, tunaropoka sana. Hiki kazini, bosi, ndoa iko hivi, si mtoto gani? Hapo sasa tayari umeshampa kipande shetani, anaweza kuletea mawazo sasa. Sasa umekaa unashangaa, mtu umekaa kwenye kochi unafikiria vitu, ukianza kudaka, yeye ni kama wale wanakwenda fishing, unapeleka ndoana, unategemea kuna samaki atadaka. Kwa hiyo ukishadaka tu basi anakuletea kingine. Kwa hiyo tena anajua subset ya shida yako, anaanza kuleta maswali na maswali. Unafika mahali mtu umekaa, mtu unamuona anashangaa, jamaa anatoka jasho. Lakini kwa nini hayo mafikira yamefika mahali kubaya? Kwa hiyo mpendwa, ni kuwa adui atakumaliza ukiitia mtoto mjini, ni kumwachia tu Mungu mwenyewe. Sasa unamwachaje Mungu akupiganie vita? Okay? Kwa hiyo kupigania vita ndio Mungu ametupa maandiko. Ametupa maandiko ya kuweza kutusaidia ili tuweze kufanya nini? Tumwachie hivyo vita yeye. Kwa sababu lazima ujue namna ya kumpa Mungu hivyo vita kupigania. Cha kwanza ni Mithali, ni Mathayo 11:28. Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, jitieni nira yangu. Okay? Anasema take my yoke upon you and learn from me. Mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha na nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Unasikia? Hapo ni hiyo ni invitation. Yaani hiyo yote ni mwaliko, na hapo hapo ni amri. Ni mwaliko njooni, lakini pia na ucommand. Kwa ujue hiyo tayari Mungu anakupa upenyo namna ya kukwepa hizo shida badala ya kufikiria wewe na kuachia. Alafu pili, ukisoma hata maandiko ya Paulo, I mean, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 7, anaposema give all your worries and cares to God, he cares for you. Kwa hiyo give all your worries. Huku anasema mtwikeni yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Huyo ndio Mungu. Sasa hizo ndio verse mbili ambazo zinatusaidia namna gani ya kumpa Mungu hiyo shida yetu. Lakini mpendwa, kesho kesho kutwa bado hata ukimpa, adui anaendelea kukuchezea kwa sababu tayari anajua unapita mapito gani. Ni yake ni kukuangusha. Kwa hiyo kuna kitu inaitwa the time stamp. Kuna kitu inaitwa time stamp ambayo kwenye kitabu hii volume 1 hakipo. Iko kwenye volume 2 unapoongelea siri, kwa sababu volume 1 ni zile foundational principles, kanuni ambazo inabidi ujue, lakini kwenye volume 2 naongelea secrets za ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo time stamp kwa kifupi ni kuwa ukitaka kumaliza wewe adui sasa, ili asikuchezee, kwa sababu pamoja na kujua yote unabidi uombe what you call a prayer of surrender. Kwa kila dhoruba ulionayo unaweka time stamp. Time stamp yake unaandika saa lini umeomba, kuanzia tarehe, siku, saa ngapi, mwezi gani, mwaka gani, kwa sababu vita vinaweza vikaendelea, bado jibu inapita mwaka bado hujapata jibu. Adui ataendelea kukusumbua ili umkane Mungu wako, aongee vitu vya ovyo. Kwa hiyo lazima uandike. Unaomba Mungu, sasa Mungu, hii shida iliyopo, hii dhoruba hii, na ukabidhi wewe. Umesema wewe ni vita vyako, sio vya kwangu. Sasa Baba, wewe kanipiganie, mimi nitabaki na amani yako. Kwa sasa Kwa hiyo utaomba vyote, lakini ni prayer of surrender. Maana yake wewe una surrender hiyo issue kwa Mungu, Mungu aishughulikie. Lakini andika tarehe. Sasa kwa nini tarehe hiyo inasaidia sana? Kesho kesho kutwa adui akija kukusumbua, kukukumbusha kile kitu, kwamba bwana, kwanza nashukuru umenikumbusha, lakini wewe wala usinicheze tena. Tarehe hii, tarehe hii, tarehe hii saa ngapi mimi niliomba, nilimwachia Mungu wangu hiyo shida, na guess what, anavyonipenda anaishughulikia shida yangu. Kwa hiyo usisumbue tena. Kama hujakuja kucheza mpira mpendwa, haya huku wewe umesimama uko peke yako, wewe fikiria shetani yuko mbele, piga teke, mpige teke, sema tena sitaki kuona tena katika maisha yangu, na usirudie tena ile kuniuliza tena, kwa sababu shetani anajua usipomwambia aondoke, usipomtoa amri atarudi tena na atarudi tena, lakini wewe mkemee na mpige teke kabisa, iwe ni emotional. Wapendwa, ni hilo. Mungu anasema asante kwa siku ya leo. Baba, pokea sifa na utukufu. Naona muda wetu umeisha, lakini Mungu mwenyewe nashukuru umetupa hata kwa muda kwa kusema machache. Pokea sifa na utukufu. Wabariki wanao, waendelee kuzama katika haya, waendelee kuondokana na dhuruba zao, ili Mungu mwenyewe ndio ushindi wao. Mungu mwenyewe wewe ndio Bwana wa majeshi. Kawapigania wanao Bwana, jina lako litukuzwe milele. Nasema asante Bwana Yesu, na kwa jina la Yesu, oh, nipita majina yote tunasema amen and amen and amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Prisca, tuko sawa eh? Hakuna mjeledi.
Tuko sawa.
Amen, amen.
Amen, amen, amen. Nasikika?
Amen.
Amen.
Je, nasikika wapendwa?
Amen. Amen. Amen.
Unasikika ya.
Amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Reverend Dr. Frank Mwakasisi kwa kutufundisha vizuri kabisa sehemu ya tatu ya kipindi hiki ambacho kama mnafuatilia vipindi vyetu vizuri, wiki jana tulikuwa tunafikiri kwamba tumeweka nukta, lakini kwa maombi ya wengi na vile vile utayari wa Mungu na utayari wa mtumishi wa Mungu, tumeweza kurudi tena hewani kwa siku ya leo. Kwa wale ambao walikuwa na kiu ya kuzisikiliza vizuri zile kanuni saba ambazo mtumishi alikuwa amezifundisha, na kama ulifuatilia vizuri, basi unajua kwamba wiki mbili za mwanzo ulipata kanuni zile tatu, ukapata nyingine mbili kwa siku ya leo, yani na ya tano, ya sita na ya saba Mungu akipenda tutakuwa nayo tena mwezi wa Novemba kwa sababu ya kalenda yetu, lakini tuna imani kabisa kwamba kumisi hizo mbili sio sababu ya kutokuwa na maswali ama good discussion kwa siku ya leo. Kwa hiyo tunaingia moja kwa moja katika discussion hii. Angalia simu yako, utabonyeza nambari 6 itakutoa katika mute, itambulishe jina la kwanza na pale ulipo, and then uliza swali lako ama changizo katika yale ambayo umeweza kusikia kwa siku ya leo, ama yale ambayo ulisikia katika majuma yale mawili ya mwanzo na hukupata nafasi ya kuchangia, kwa maana ya kuchangia ama kwa maana ya kupita. Karibuni, tuendelee. Karibuni, karibuni.
Amen. Amen, amen. Watu wamedrop lakini naona.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu mzee wetu, mzee Mtunguja.
Asante, asante, asante. Nimebarikiwa na mafundisho ya mtumishi wa Bwana Mwakasisi, lakini ninalo swali hapa nataka niliulize. Je, nitajuaje kwamba Mungu ameniacha kabisa? Nitajuaje kwamba Mungu ameniacha kabisa? Ndio swali langu.
Jibu ni jepesi sana. Jibu ni jepesi, maandiko yanakuambia wazi. Soma Kumbukumbu ya Torati sura ya 31 mstari wa 6, Mungu anasema hata kuacha kamwe kamwe. Kwa hiyo swala la kuachwa ni uongo wa adui tu, anachanganya akili zetu tujisikie kama tumeachwa, lakini maandiko yanasema Mungu hatakuacha daima.
Amen. Asante sana katika jibu zuri hilo. Aha, Mzee Mtunguja, tuna la kunyongeza hapo?
Labda B niulize tu B, swali B kwamba sasa hakuna dalili zinazoonyesha kwamba Mungu ameniacha.
Ukiwa na maana kwamba amekuacha kwa muda, kwa sababu tunafahamu jibu hata kuacha kamwe, lakini labda unamaanisha kwamba kwa hivi sasa Mungu kidogo amekuacha upigike, labda uko katika engo hiyo.
Nilifikiri kwamba labda kungekuwa na dalili ninazoziona kwamba Mungu ameniacha. Nauliza kwa habari ya dalili, hakuna dalili zinazonionyesha kwamba Mungu ameniacha.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Amen, amen. Sasa samahani kidogo mchungaji, nimekusikia unaingia hapo, nashukuru. But nataka mzee amalizie kidogo explanation yake. Nafikiri alikuwa na lean kwenye dalili gani zitanionyesha kwamba hapa inaonekana Mungu ameanza kuniacha. Tuko nitakuwa nimekusoma vizuri mzee Mchunguja?
Amina, amina.
Amen. Amen. Basi kwa hiyo tumeshaelewa sasa kwamba ni dalili gani zitakuwa zinakutokea katika maisha yako ukaanza kusema kwamba sasa hapa Mungu ameanza kuniacha.
Yes.
Nilikusikia mchungaji Mangesho, karibu.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen, amen. Kwanza nimshukuru Mungu sana kwa mtumishi wa Bwana Mwakasisi, Mchungaji Dr. Mwakasisi kwa somo zuri kabisa. Kwa kweli mimi nimepokea kwa sehemu yangu. Labda niseme hivi kwa kidogo nachokifahamu, na msure labda kuna watumishi wengine wataweza wakanirekebisha kama nitakuwa nimekosea. Mtumishi, kama alivyosema mchungaji, ni kwamba Mungu hatakaa atuache kamwe, uwepo wake uko katikati yetu. Lakini kuna kitu ambacho ninaita ile manifest presence of God. Kuna wakati mwingine I'm just guessing, katika situation mbalimbali ya kimaisha, labda Mungu amekuwa akijaribu kukutafuta sana, labda umekuwa mbishi, labda kuna lifestyle fulani ambayo unaishi haimpendezi Mungu, na Mungu amekuwa akijaribu sana kukutafuta. Mungu anaweza aka withdraw ile, si niseme neno experience au ile manifest presence. Kuna wakati fulani hata mimi pia isha kunitokea, yani unajisikia kama uko mtupu fulani, yani you feel yani kama Mungu ame withdraw. Labda nitoe mfano huu. Mimi na mke wangu, kuna kipindi ambacho mimi na mke wangu tunaweza tukawa kwenye nyumba pamoja, na nikawa niko mimi na yeye pale, ile manifest presence yangu ananiona kwamba niko pale. Lakini sasa hivi hapo nilipo niko Walmart, unaona, na mke wangu yuko nyumbani, tuko pamoja. Biblia inasema kwamba mimi na yeye kwa kuwa tumeungana katika ndoa tumekuwa kitu kimoja, unaona. Kwa hiyo even though yuko nyumbani, kuna sense fulani ya uwepo wake pamoja na mimi even though yuko mbali. Lakini kuna kipindi ambacho nitakapokwenda nyumbani nitakuwa na yeye pale. Kwa hiyo Mungu hawezi akatuacha kabisa kamwe, kama alivyosema mtumishi wa Mungu, lakini kuna wakati Mungu anaweza aka withdraw uwepo wake na ule utupu. Kwa mfano kama mimi nikisikia huo utupu huwa ndio unanifanya nimtafute Mungu. Na Mungu, nakuona kama uko mbali na mimi. Mungu, naona kama quote and quote umeniacha, lakini hapana, hajakuacha. Ana withdraw tu ile ku create ile vacuum ya wewe kujaribu kumtafuta, kuendelea Daudi anasema kwamba samahani, nitasema kwa Kiingereza anasema I thirst for the Lord in the dry and weary land, weary place. Nadhani naelewa. Lakini kumbuka Mungu ni omnipresent, yuko everywhere. Lakini kwa nini Daudi alisema hivyo? Ni kwamba alikuwa anatafuta ile manifest presence ya Mungu. Musa alimwambia Mungu, uwepo wako kama usipokwenda na sisi, sisi hatutoki hapa tulipo. Kumbuka huyu ni mtu ambaye Mungu alishamtumia kutenda miujiza, ile 10 plagues, ile mapigo 10 kule Misri, amebadilisha, alivusha jamaa kwenye ile bahari, lakini ikafika wakati even though Mungu alikuwa na yeye pale, akasema kwamba no, Mungu tunataka uwepo wako uende na sisi. Kwa nataka tunichangie kidogo hapo. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Sana sana Mchungaji Mangesho kwa changizo zuri kabisa hilo. Na nikumbushe tu kwamba hakuna jibu ambalo naweza ikawa haliko sahihi kama umesema hapo awali. Kwenye Bible study tunaendelea kukumbushana na kuwekana sawa, kwa nafikiri tuko vizuri tu.
Amen.
Kabla sijamkaribisha Reverend Dr.
So,
Mwakasisi, nikaribisha mtu mwingine. Kumbuka swali hapa ni dalili zipi ambazo zitakuonyesha kwamba wewe Mungu ameanza kukuacha. Tunasema hata kuacha kabisa, hata kuacha kamwe. Kwa hiyo kama kuna hata kuacha kamwe, inamaanisha at some point anaweza kukuacha. Labda mchungaji anataka kujua dalili. Dalili gani? Hebu tuchangie katika hilo. Karibu. Dalili gani utaziona? Karibu tuendelee. Alama ya nyota namba 6 itakutoa katika mute, jina la kwanza na pale ulipo. Karibu. Basi kwa sababu muda, ngoja nirudi Chicago. Karibu mtumishi.
Kama yeah, kikubwa hapo mpendwa
I'm sorry. Go ahead.
kikubwa hapo mpendwa aliuliza swali. Ningependa sana urudi kwenye yale maswali 10 kama tulivyoongea last time, kwa sababu hiyo ni vigezo vya kujitazama mwenyewe uko wapi kiroho. Usipokuwa na ile reality check yako mwenyewe itakunani utaona kabisa hata mwenyewe kuna vitu fulani havijakaa sawa. Kwa hiyo mara nyingi cha kujua ni kuwa Mungu hatakuja kuacha. Okay, lakini kama ulivyosema kuna kipindi ambapo kama mtumishi wa Mungu Mangesho alivyosema, uweze hata kama vile Mfalme Daudi anavyojaribu kushare kwenye maandiko ni kuwa of course kuna kipindi unaona kama uwepo wa Mungu haupo. Unaona, kwa hiyo kwa sasa ni swala ujichunguze mwenyewe, kwa nini, kitu gani kinachoendelea. Kwa hiyo inawezekana maisha yako sasa hivi kidogo ya kiroho yamekaa kushoto, obviously utakuta uwepo wake yani yeye yupo ila hayupo. Kwa hiyo manifest presence yake ndio haipo, haipo. Kwa hiyo utakuta ni sasa inakubidi wewe uweze kutafakari mapito yako nayo Mungu. Kama kweli unapita njia ambazo zieleweki, ya atajificha. Lakini unapoona hali yoyote ya ukimya, lakini nataka kabisa kabisa, yani usije ukafika mahali kwa Mungu amekuacha. No, huko usiende. Jua tu hapa kuna kitu kina miss. Wewe chukulia katika msingi huo. Yaani usitafute dalili kwa Mungu amekuacha. No. Mungu neno kuacha halipo. Huo ni ulaghai wa adui. Ni kwenye akili, hiyo ni kwenye akili yako. Lakini the truth ni neno la Mungu liko wazi kabisa. Mungu kamwe hatakuacha. Kwa hiyo sema tu wewe mwenyewe, sema tu badala ya kutumia neno kukuacha, tumia neno wewe mwenyewe unakuta unaona kama uwepo wa Mungu umepungua au ufeel au jinsi mwenyewe ulivyokuwa unaamka asubuhi. Mwenyewe unavyoamka asubuhi ulikuwa ni mtu gani? Unataka kusoma Biblia, uombe, unataka kufanya vitu gani? Yani ndio zile, yani maswali 10 yale, yani ni inakupa picha tosha ya uhai wako wa kiroho. Na kama una uhai wa kiroho utakuta kuna vitu fulani ambavyo kila siku vinavyokwenda. Sasa siku nyingine unavyoamka kumekauka kabisa kabisa, nasema hata hii leo haijakaa vizuri, lakini haina maana kwa Mungu amekuacha. Ila wewe katika safari yako kuna kitu kimejitokeza hapo, ndio inafika, au kuna dhoruba au kuna nini. Kwa hiyo ni swala kutafakari, lakini tusianzie kutafuta dalili za kuachwa. Huo ni ulaghai wa adui. Hakuna dalili za kuachwa, ila kuna dalili za ambazo wewe kiroho unajikuta umekuwa kama mtupu, tuseme hivyo. Yaani kiroho unakuta ile ni kama kuna something is missing, what is it? Ndio ujiulize kwa sura hiyo, lakini tusitafute dalili za kuachwa, hazipo. Mungu yupo na hata kuacha, ila kuna kipindi anaruhusu dhoruba, unamuomba hasikii. Lakini maandiko ya bado yanasema ukiona shida nitafute. Bado Mungu anakuinvite tu, sio kusema ndio ile. Sasa kuna kipindi tujue kuwa unaopita kwenye dhoruba, usione hiyo ndio dalili ya kuachwa. Jua Mungu ameruhusu hiyo dhoruba, kama vile Warumi 12:12 Ili nini? Anaangalia karakta yako mpendwa, na kama wewe ni mtumishi wa Mungu atakuchonga vizuri kweli. Kwa hiyo kutokana na nafasi ambayo Mungu amekupa katika ufalme wake, ataruhusu majaribu. Kwa hiyo yachukulie kama ni majaribu, lakini haina maana kuwa Mungu ndio amekutupa au amekuacha. Hapana, ila adui ndio atakusaidia kweli katika hilo, kwambia kwenda huko Mungu gani? Ndio kwanza tazama, naona unavyopitia, ndio kwanza amekuacha, amekusahau. He doesn't even care, he doesn't love you. Kwa utafika kote kama Mungu hakupendi ya nini, lakini mpendo, always rudi kwenye maandiko. Kama Mungu anasema hata kuacha, usianze kutafuta dalili za kuachwa, kwa sababu hizo dalili hazipo. Ila kuna dalili za wewe kupungukiwa ule uamsho wako wa kuweza kusikia kama Mungu, kwa sababu Mungu ni spirit, sio mtu ambaye uko naye hapa mna chat, lakini unasikia tu msukumo ndani ya moyo wako, furaha ndani ya moyo wako, na ufanye vitu vyako na nini, unaamka asubuhi umechangamka, lakini kuna siku nyingine unaamka uko mtupu. Ndio hapo sasa hivi, what's wrong today? Na ndio sasa tunakupa kanuni hizo zikusaidie namna gani ya kuweza kurudi kwenye alignment ili Mungu mwenyewe aendelee kuonekana tena. Kwa hiyo nitaka tu kumsaidia mtumishi wangu.
Kwa hiyo labda nikisema na nikakurudisha, nitariski kukurudisha kwa sekunde 10, nitakuwa nikiongea na mzee Mtunguja, nitakuwa sahihi kumwambia kwamba hakuna dalili, but unajishuku mwenyewe. Ni sawa?
Ni wewe unajishuku tu, Mungu hajakuacha.
Hakuna dalili, unajishuku is inside you. Okay, amen. Amen.
Anajishuku mwenyewe, maandiko yanakataa.
Nilitaka nilikuwa nipate sentence moja tu kwamba jibu lake kwa hiyo kwamba hakuna dalili, jibu lake ni kwamba ni wewe mwenyewe unahisi, lakini Mungu hakuna dalili ya Mungu wote.
Ila sema no, inaweza kutokea dalili za yeye upungufu wa ya ule wa msho wako wa kiroho, upungufu wa masuala ya kiroho, sawa.
Amen.
Hizo tunaweza kutafuta dalili za yeye kupungukiwa kiroho, lakini upande wa kusema dalili za kuachwa na Mungu, hizo ndio hazipo, kwa sababu Mungu hatakuja kuacha. Ila sasa wewe mwenyewe mara nyingine ukuta unaamka asubuhi unakuta mambo hayajakaa vizuri, yani huna msisimuko tena kama vile jana yake, kuanzia kuomba unakuta siku ndio unaanza mambo mengine tofauti na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lakini hivyo ni vitu vya kuweza mwenyewe kuviangalia kutokana na mapito gani. Mwingine anadhani ameacha wanapopitia na dhoruba, kwa sababu wengi wanaanzia kwenye dhoruba.
Amen. Amen.
Maana yake kama ni dhoruba basi yeah.
Amen. Sana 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 katika hilo. Mzee wangu mzee Mtunguja, tuko pamoja ama tunakutana mwisho wa mwezi? Karibu.
Kwa ufafanuzi huu sasa hivi kwa kweli nimepata msaada sana. Kwa ufafanuzi wa sasa hivi nimepata msaada, lakini hata hivyo nitarudia yale maswali 10 ya nyuma, lakini kwa ufafanuzi wa sasa hivi nimeelewa kabisa. Asante mtumishi wa Bwana.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Ubarikiwe.
Asante sana Baba Mtunguja katika swali hilo. Mshukuru vile mchungaji Mangesho kwa kuweza kuchangia katika swali hili, na vile vile mtumishi wa Mungu Reverend Mwakasisi katika jibu lake hilo zuri lenye ufafanuzi mzito kabisa. Ukiangalia saa yako utagundua kwamba muda wetu umefika katika kikomo, basi na lazima kuweka nukta kwa hivi sasa. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wote kabisa ambao tumeweza kuwa mwanzo mpaka mwisho wa kipindi cha leo. Shukrani za kipekee kwa baba yetu mzee Mtunguja kwa swali lake zuri maridhawa zito ambalo limeleta mdahalo mzuri kabisa, na na imani kabisa kwamba kama mmoja alivyosema kuna kitu amekipata hapo na sisi tumepata kitu hapo, na kama kuna la nyongeza basi tukumbuke kwamba tuna lisaa zima na nusu mwisho wa mwezi, which will be next weekend, kuweza kushughulikia hili swali tena kama maswali mengine. Na kipekee ninaomba radhi kwamba simu yangu haikuwa vizuri kutokana na mazingira pale nilipo, basi na imani kabisa kwamba pungufu hilo halikutuingilia sana sana kupoteza ile ladha halisi ya kipindi. Nichukue nafasi hii kumkaribisha mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Pastor Hudson Masua, kama katika nafasi kuzungumza atatoa nasaha zake and then atatuisha kipindi chetu kwa sala ya jioni. Karibu sana mchungaji.
Amen. Asante sana sana mtumishi wa Mungu Jerry, na nichukue nafasi hii kulishukuru dawati zima la Bible Study chini ya mtumishi wa Mungu dada Prisca Mungai-Mshana pamoja na wewe Jerry, Sister Hilda na Jim kwa kazi kubwa mnaifanya. Mungu awabariki sana.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Lakini pia nimshukuru sana sana Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Dr. Mwakasisi kwa jinsi ambavyo anakwenda na ili fundisho muhimu na anaingia nalo kwa ndani kabisa, na naamini kila mmoja kama ataendelea kusikiliza rekodi hii tena na tena, hautabaki ulivyo. Lazima kuna kitu kikubwa kitajengeka ndani yako. Roho ya kijasiri itakuvaa na utajua nini cha kufanya pale ambako hujui cha kufanya. Mungu akubariki sana mchungaji kwa fundisho zuri na la baraka.
Amen, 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 amen. Tukufu kwa Bwana.